Yes, kama nilivyokuambia bwana, tupo moja kwa moja maeneo ya Kibaha kwa Matias, ambapo leo hii mastaa tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumwaga rafiki yao, ndugu yao maarufu kama Erick Kisauti, ambaye safari yake ya hapa duniani imetamatika na mwisho wa siku ataagwa hapa na hatimaye kupelekwa kule mkoani Mwanza kwa ajili ya kupumzika katika nyumba yake ya milele. Mbele ya kamera nipo na kaka yangu H Baba, mtu kutoka Mwanza. Nataka kujua machache kutoka kwake, lakini kitu gani ambacho anaweza kuzungumza haswa katika safari ya Eric katika maisha hapa duniani. Bro, kwanza pole sana.
Ni pole kwa Watanzania wote, sababu huu ni msiba wa Tanzania wote. Pia pole kwa familia yake na sisi ambaye ni ndugu zake wa karibu. Msiba ni wa Watanzania wote, sio wa kwetu peke yetu.
Kabla ya yote kwanza, H Baba, mara mwisho kuwasiliana na Derrick, unaweza kutukumbusha labda ni muda gani?
Ni siku 4 zilizopita, siku 4 zimepita.
Kitu gani?
Nimewasiliana naye vizuri na alikuwa ananiambia ile hali imemrudia tena, kwa hiyo anajisikia vibaya. Kwa hiyo sasa nilichokifanya ni kibinadamu kwamba sisi kawaida yetu ni kusaidiana hata tokea akiwa mzima, akiwepo, kwa sababu mimi na yeye tumekulia sehemu moja na tumekuwa mtaa mmoja na tumelelewa kwenye kundi moja la sanaa. Wote tulikuwa chini ya Julitax ambaye ndo mwalimu wetu. Kwa hiyo sisi wote ni watoto wa Julitax. Sanaa Mwanza Mabatini pale ndo sanaa ilipofanyikia. Kwa mimi na yeye ni mtu ambaye tunajuana vizuri kabla sija H Baba. Achana mtu ananiita H Baba, yeye sikuniita H Baba, ananiita Hamisi. Kwa mimi na yeye ni watu ambao tumekuwa pamoja. Kwa hiyo nimewasiliana naye siku 4 zilizopita na akanielezea vitu vingine ambavyo ni vya mimi na yeye, na nikafanya alichoniambia na tukawa tumeendelea na taratibu zingine. Lakini taarifa mimi nimeipata juzi wakati natoka kwenye show ya Barnaba ya uzinduzi. Nimetoka pale nikiwa na familia yangu, ndio taarifa naipata. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nasema kazi yake Mola haina makosa, na kila mwanadamu inabidi ujifunze unapoona mwenzio ametangulia na wewe na ujifunze pia kwamba ametangulia na wewe jiandae. Haya ni maandalizi kwamba mwenzio kaenda na unatakiwa ujiandae, muda wako na wewe ni dakika yote, muda wote, hujui hata masaa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu kwamba tukumbushane. Unajua kifo ni ibada, tunakumbushana na tunakumbushwa pia kwamba mtu anapoenda basi nawe jipange kwa ajili yake. Basi kwa mimi mwenyewe najipanga kwa ajili ya safari yangu. Kwa hiyo ni safari ya kila mtu.
Okay. H Baba, mwitikio wa wasanii wa upande tofauti tofauti umekuwa ni mdogo sana. Nimeona tangu asubuhi nimefika hapa, wasanii wengi ni wachekeshaji. Tofauti na wewe ambaye kidogo unakuwa unapiga vitu tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa ya ambao wamekuja kumwaga na ambao kidogo wanaonekana hapa ni wachekeshaji wenzake na wengine ambao waliwakuta. Unadhani shida ni nini haswa kwenu wasanii kutokuwa na mshikamano haswa kwenye matatizo kama haya ambayo tunahitajika kuweka mambo yote pembeni kuhakikisha wote tunakuwa kitu kimoja?
Unajua kifo hakina muda, na kifo ni ghafla. Kuna wengine hawana taarifa, kuna wengine wamepata taarifa, kuna wengine wana shughuli zao, wako busy na shughuli zao. Kwa hiyo kuna mtu hawezi kukatisha shughuli zake kwa sababu ya msiba wa mtu ambaye labda ni msanii mwenzie lakini hakuwa rafiki yake. Lakini msiba sio mpaka mtu awe rafiki yako. Na kama wote mko kwenye tasnia moja inakuhusu. Alafu pili, Eric ni msanii anatoka Mwanza na Dar es Salaam, alikuja kwenye mapambano, lakini mapambano yake ni ya muda mrefu, ana zaidi ya mapambano zaidi ya miaka 10 na kitu amefanya mapambano. Tusogea hapo pembeni. Amefanya kwa muda mrefu sana. Okay. Nijua mwili. Amefanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo wasanii wengi kafanya nao kazi pia, wa muziki, wa filamu, wa comedy. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba tu jamani, msiba unapotokea, utakachokiwaza wewe kuhusu marehemu, ujue na wewe watu watakuja kukuwazia hivyo hivyo. Kwa badilisha fikra zako na mwenendo wako Jitokeze, shirikiana na wenzio, huwezi ukajua ya Mungu mengi. Usije kujihisi wewe ni star sana au maarufu sana, lakini ustar wako ni muda mfupi sana, sababu maisha yenyewe ni mafupi pia. Hujui lini wala saa. Unaweza ukawa maarufu na ukafa pia dakika yoyote. Kwa watu wakikususia utajisikiaje? Kwa mfano ndugu zako wanaanza kulalamika, wasanii hatuwaone. Je, ndugu yenu alikuwa anahusika? Alikuwa anahudhuria? Alikuwa mwepesi naye kwenda kwenye mambo ya wengine? Kwa wasanii tujifunze, tuondoe ule umimi ni fulani. Ndio maana unaona H Baba, mimi sio H Baba hapa, mimi hapa ni Hamisi. H Baba wangu haupo. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mwanafamilia, nimekuja hapa kama msanii mwenzangu, nimekuja hapa kama mtu ambaye yupo kwenye tasnia kwa muda mrefu. Umeona? Yani yupo sasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninachoweza tu kusema ni kwamba mimi nimeumia na wengine wameumia. Samia Eric nimekuwa naye. Na hata sasa, na hata kama ukiangalia nikikuonyesha hapa ya mara ya mwisho, ona hii picha. Ona hii picha, huyu ndio Eric.
Ndio.
Mimi huyu hapa.
Okay.
Huyu anaitwa Jovi, huyu mdogo wangu anaitwa Dogo Poteza.
Okay.
Kwa hiyo hapa ulikuwa ni uzinduzi wa Mpenzi Bubu.
Sasa
Na hata ukiona hapa mimi ni mrefu tu, ila kiumri tulikuwa kama tunazidiana, basi labda sasa ni kidogo. Ila mimi nilikuwa mrefu. Sasa watu wengi wanitaga mimi mkubwa sana na waangaliaga tu, lakini mtu akiona hii picha sasa kuna kitu atajifunza.
anagundua.
Sababu mimi huyu ni mkubwa kwangu.
Okay.
Na huyu kama nimemzidi mimi basi ni mwaka au miaka miwili, au yeye kanizidi mimi miaka miwili au mwaka. Kwa hiyo mimi huyu nimetoka naye mbali sana Eric. Na pia nilikuwa nawasiliana naye sana sana. Kuna simu hiyo huku. Na mimi ndio kati ya watu ambao nilimwambia Eric sasa hivi ni muda wako wa kurudi kwenye game na tupambane mpaka usimame. Hata ukiona hapa umeona hizo zote mahusiano mimi na yeye, unaona voices, tunashauriana, tunapanga, tunacheka, tuna enjoy, yani hivyo tunazungumza, tunataniana. Kwa si kwamba na hii picha akanitumia yeye pia. Unaiona? Ananikumbusha sasa. Na yeye unajikumbuka hiyo? Umeona? Nakumbuka hiyo hapo. Yeye ananiambia sasa nimevaa pensi yako. Yaani pensi aliyovaa ilikuwa ya kwangu. Angalia hicho kitu.
Unalipiga pembeni
Ulinipaga pembeni, nilinyagwa, ambaye sasa ndo mdogo wangu na Jovi. Kwa pensi aliyovaa hii hapa, mimi ndo nilimpa hii.
kabisa.
Kwa hiyo anaambia bana, pensi ambayo ulikuwa umenipa. Na hapa sasa ukiangalia sasa ndio picha ndo anikumbusha poa. Yeye alikuwa ananitania ananiita kiporo. Wapi hiyo? Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunataniana, tunaongea, ananitumia hizi zote, nampostia, tunacheka, tunataniana nini. Kwa sisi ni familia kabisa. Tutaniana. Na malisia zamani kwa tukio lilitokea mwalimu wetu akakimbia mbele juu taxi. Sasa hapo ndo tulikuwa sasa ndo tunacheka mimi na yeye. Ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana.
Sasa kwa neno jeni kwa dakika moja, jinsi ambavyo umeishi naye kwenye maisha yako, jinsi ambavyo unamtazama Eric, unadhani ni mtu aina gani hasa kwenye tasnia yetu, alikuwa ni mtu aina gani?
Eric alikuwa na makuu na mtu. Eric alikuwa na makuu na mtu, japokuwa kila mwanadamu ana kasoro zake, lakini huwezi kusema kasoro za mwenzio na wakati wewe mwenyewe bado una kasoro pia. Mimi kwangu hakuwa na kasoro sababu alikuwa ni mtu mwema, na nimeishi naye vizuri. Sijai kuona akimvunjia mtu heshima mbele yangu, labda kama walivunjiana huko mimi sipo. Kwa mimi kwangu Eric atabakia kuwa Eric, na watu wote wanamfahamu pale Mwanza Mabatini, Mtokenge ndio tumekulia mimi na yeye na tumecheza pamoja. Kwa hiyo mimi kwangu hawezi kunitoka kirahisi rahisi, sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali zaidi. Hata mapambano yake ya mwanzo anakuja Dar es Salaam, mimi nimeishi naye pale nyumbani, nimeishi na yeye, nimeishi na Sharo Millionaire, wote nilikaa nao.
Nilikaa nao wote kwa pamoja, tena tuliishi vizuri tu. Mimi nilikuwa naishi na wasanii wengi, hata Bongo Flava wengi sana nilikuwa nawasaidia, kwa sababu nasema tunasaidiana kwa sababu na mimi mwenyewe nilisaidiwa. Kwa hiyo nilikuwa nawachukua naishi nao, ikifikia hatua mtu anaweza kujisaidia kupata hela ya kula, anaweza kupanga chumba, akajilipia kodi, ndio namruhusu anatoka. Kwa hiyo nilikuwa siruhusu mtu atoke bado hajajipanga. Kwa hiyo wengi nilikuwa naishi nao pale, sababu nilikuwa nimechukua nyumba kubwa sana, nyumba nzima. Kwa hiyo nilikuwa naishi na wasanii wengi, yani wengi wa Bongo Flava wengine sasa hivi ni maarufu. Mimi nimeishi nao sababu ndio roho yangu ilivyo na ndio moyo wangu, huwezi kunibadilisha. Kwa hata ndugu yetu Sobogan, mimi namuita Sobogan, Eriki, tumeishi naye pale hivyo hivyo.
Sawa. Tumalize, unawaambia nini sasa wasanii wenzako baada ya safari hii ya Eric, ya Derrick Amin, lakini pia haswa katika kuhudhuria mambo kama haya, kwa sababu wengine wamekuwa ni wagumu sana kuhudhuria katika masuala tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaigusa kimoja kwa nafasi yake.
Naweza kusema tu ni ushirikiano. Kikubwa ni ushirikiano tu. Wasanii tuongezeni juhudi za ushirikiano. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa ni mhudhuriaji mzuri sana sasa kwa matatizo ya watu. Kwa sababu najua leo kwa yule, kesho kwangu mimi mwenyewe. Kwa na mimi najitengenezea nafasi yangu. Si kwa sababu H Baba mwenye Mwanza yake, hapana, lakini mimi wanachukua nafasi yangu, hata matatizo ya Dar es Salaam nayabeba, kwa sababu najua sisi wote ni tasnia moja. Na kikubwa zaidi, Eric ni kati ya wasanii ambao wameanza kwenye movie ni wa muda mrefu. Yaani ni wa muda mrefu sababu ameanza kuigiza na sisi muda mrefu. Kwa hiyo Bongo Movie sidhani kama kuna mtu amjui. Kwa hiyo na wengi waliotazama Saladini wamejifunza kupitia Saladini, sasa hivi na wenyewe ni waigizaji, wote wanamjua Eric. Kwa mtu anaweza tu akachukulia jambo jepesi, lakini kumbuka Eric hapa alipofia sio kwao. Na alikuja kuugulia kwa dada yake, lakini dada yake alikuwa ameshasafiri. Kwa hiyo hapa ni kwa mpwa tuseme. Kwa kafia kwa mpwa hapa wote unaona hakuna ndugu yake. Ndugu zake ni sisi wasanii. Kwa hata wewe msanii ujue ndio ndugu yako huyu. Kwa hiyo limetokea na kutokea msanii, kama uliona kabisa wasanii wenzio wanahangaika, wanalalamika, wanaongea, utakiwa uje. Hata kama hujaja basi fuata taratibu tu za kwenye magrupu yenu ya Dar es Salaam kwa wasanii wa Dar na Mwanza pia wanaendelea kule na shughuli zao za maandalizi. Lakini nachoweza kusema tu kikubwa ni amani na upendo. Tupendaneni wasanii, maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo tupendaneni na tuongeze upendo, ndio kitu kikubwa. Hakuna zaidi ya hicho.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.